Karibu tena mpenzi mtazamaji, kwa siku ya leo, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuweza kuniwezeshea tu kufika ndani ya studio, na ilivyo kawaida tu, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu, nasema ni asante ukiendelea kuwa nami hata na mtazamaji. Bwana anapotazama na kufuatilia kipindi hiki, uendelee kumchalia Bwana akaweza kupata neno ambalo litakuwa linabadilisha maisha yake. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena tu ndani ya Dr. LJ Media, na siku ya leo kipindi ambacho huwa napenda sana cha uimbaji, na itakuwa ni vizuri siku ya leo nikikuletea wimbo kwa staili ingine ambayo utakuwa unafurahia tu bila kumaliza wakati. Ni katika nyimbo za Kristo, ni nambari 10, wimbo ambayo unasema Kristo wa neema yote. Kristo wa neema yote ni wimbo ambao huwa tunafuatilia tu. Kumbuka tu kutufuatilia kwa mtandao wetu tu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, utakuwa unapata baadhi ya vipawa kama hivi na utakuwa unafurahia sana. Wimbo mzuri sana, nikiimba nasikia roho yangu, na wakati unasikia wimbo uweze kusikia kama nami vile ninasikia wimbo huu ulivyo. Kristo wa neema yote. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi miwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha embonya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Huu ni wimbo tu ambao ni baadhi ya vipawa tu wanapenda kusema, nikikuletea huwa unafurahia tu. Kumbuka pia huwa nafanya kwa mashairi tu. Labda mwingine anasema kidogo kwa shairi unaweza sema namna gani omwana wenu. Kumbuka tu ndani ya studio nimeweza kufika tu kwa kuwakilisha vipawa. Vipawa siku ya leo ni vipawa tu. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu. Mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi miwa mkubwa wa neema daima, Wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisifutwe tena kukuacha emponya. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Shairi nzuri sana, shairi nzuri sana. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba wakati unapata mambo kama haya, huwa unafurahia sana sana kwa kupata. Hizi ni baadhi tu ya vipawa ambavyo huwa nasisitiza tu nikisema ya kwamba wewe uko na kipawa pale unakilalia tu. Kumbuka wakati wa mwana Enoch anafanya vitu kama hivi ni kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba kipawa ambacho niko nacho sikilalii tu, ninakitumia kwa njia inavyofaa. Pia kuna style ingine naweza kuleta tu huu wimbo tu tunaweza uleta kwa style tofauti tofauti. Wewe pia uko pale unataka kuleta kwa style yako, inapendeza sana. Kwa wapenzi ambao wanapenda nyimbo hizi, wanajua kuziimba, labda alikuwa pale, ulikuwa tu pale unasema huyu mwana Enoch anaye style gani, rhythm gani ambayo anaimba nayo? Mimi nazoea rhythm hii, wengi wanazoea rhythm ambayo anaenda kuimba nayo pia. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu ukajae furaha na tumai. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku, salama aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani mbali kwake, akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi wa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunge zaidi kwako Bwana, ili nisivutwe tena kukuacha embonya. Nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Labda unashangaa mwana Enoch anasoma kutoka wapi? Mimi nasoma, anaimba wimbo kutoka tu kwa kompyuta yangu tu hapa. Ukitazama tu ninaangalia pande hii, ni vile tunatazama kompyuta, ninaimba wimbo huu ambao uko kwa kompyuta pia. Nasema ni asante sana, asante sana kwako kwa kuweza kutenga muda wako kwa kufuatilia kipindi hiki. Kumbuka ni kipindi kizuri tu, wanasema kipindi kia vipawa. Vipawa, uko tuna kipawa pale, labda unauliza nami niko na kipawa, naweza fanyaje watu waweze kusikia kipawa changu? Kwa kutumia tu nambari ya studio 0738281672. Wakati unaniita mwana wa Enoch ndani ya studio na ndani ya vipawa, labda wewe ni mhubiri uko pale, umekuwa ukijiuliza tu uko na kipawa cha kuhubiri, unaweza fanya namna gani neno ambalo uko nalo likaweza kufikia watu ambao ni watu wa Mungu, watu ambao wanaweza pata neno na wakaweza kupatilika. Uko pale unajiuliza unaweza fanya nini, na kuambia tu ya kwamba kwa kutumia fursa hii, kutumia tu nambari ya studio 0738281672 kwa kutuma tu ujumbe, nitumie ujumbe kwa kusema nataka kuimba, nataka kuhubiri, na nitakuwa nawasiliana tu na wewe moja kwa moja. Kumbuka, ni mimi ndio nitakuwa nakupigia simu, hata utakuwa unatumia credit yako. Kama uko na mahubiri, tayarisha mahubiri ambayo inaweza chukua muda wa takriban dakika 20 peke yake, iwe na mafunzo, iwe na vile utakuwa unatuletea. Kama ni wimbo pia uwe unanieleza, na nitakuwa natenga muda huo na wakati ambao utakuwa tunawasiliana tu moja kwa moja na utakuwa unabarikiwa. Kumbuka pia kuelimisha mwenzako kutufuatilia katika mtandao wetu tu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media, na utakuwa una subscribe, una like, una share na wenzako, na mtakuwa mnabarikiwa sana kwa vipindi na mambo ambavyo huwa nawaletea tu.
Kumbuka wakati unatufuatilia katika mtandao huu, mimi wanasema tu Mungu aliye mbinguni, Mungu anayechalia, Mungu anayewezeshea awa na kuwezeshea mahali pale. Kumbuka mashabiki wetu katika nchi zote 25 ambazo mnatufuatilia, nasema muendelee kuongezeka. Mungu aendelee kuachalia tu amani na ushindi mahali mlipo tu. Najua uko na jambo ambalo unaweza kupitisha tu kupitia wimbo, kupitia mahubiri, na unasema watu wakipata, wakiweza kubarikiwa kama mimi vile ninabarikiwa, nitakuwa nafurahi sana, pia Mungu atakuwa anafurahi sana. Mimi nasema tu asante sana. Hata wakati mwingine katika mambo ya vipawa tutakuwa tunabarikiwa tu. Wakati mwingine pia nitakuwa nahakikisha kwamba natafuta mtu nilete, hata kama nitakuwa naleta mtu ndani ya studio moja kwa moja tukaweza kuongea naye na ukaweza kudhibitisha kwamba ndani ya vipawa kunavyo. Umeona hapo awali nimeweza kuwaletea wachungaji, watoto wameweza kufanya mashairi, hata mahali ambapo wanatembea pia huu unaona watoto huwa wanajitokeza tu na huwa wanafanya kama ni kuripoti, unasikia pia watoto wako pale wanaripoti. Nasema asante sana kwa wale ambao huwa mnaniona, mnanipokea. Nasema asante sana, asante sana Mwenyezi Mungu ambaye huwa anachalia na kuwezeshea. Nasema ni asante sana, asante sana kwa kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu ni jambo la muhimu sana. Unayechalia Mwenyezi Mungu ukaendelee kutuchalia, chalia hata ule ambaye anaendelea kunitazama katika kipindi hiki. Bwana, kisiwe kipindi cha kinaya tu, kisiwe ni kipindi cha kelele, kisiwe ni kipindi tu cha kupitisha wakati, bali kiwe ni kipindi ambacho mtu huyu atakuwa anajifunza kwa kutumia sauti yake, atakuwa anaeneza injili yako kupitia kipindi hiki. Wache kikawa kipindi cha mafunzo kwa mtu. Mtu huyu ambaye amekuwa akisema hana kipawa, Bwana ukamchalie kupitia hata sauti yangu ambayo huenda ina sound vibaya, lakini wache ikawa ya kubadilisha mtu na maisha yake. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini,